Alhaji Sheikh Hassan Musa Kabeke, Sheikh wa mkoa, Mheshimiwa Sheikh Ahmad Jaha, Sheikh wa wilaya ya Sengerema, Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya ya Sengerema Mzee Mchwampaka, Mheshimiwa katibu wa baraza la mashehe mkoa, waheshimiwa viongozi wote kwa ujumla wake, mashehe wa kata, makatibu wa kata na viongozi wengine waandamizi, mwenyekiti jumuiya ya kina mama, wote kwa ujumla wake, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenijalia mimi kuwa hai na salama na siku hii ya leo Jumapili kufika hapa kwenye mji wa Buchosa Nyehunge. Nasema alhamdulillah. Haikuwa kazi rahisi. Nimetoka Mwanza saa 2:30. Nimetoka Mwanza saa 2:30, nawasiliana na katibu huyu wa wilaya nikiwa niko kivukoni pale. Nikaanza safari yangu kama alivyosema mpaka muda huu alhamdulillah nimefika salama. Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, niseme tena alhamdulillah rabbil alamin. Lakini pia nikuombeni dua zenu pamoja na ushirikiano wenu, lakini pia niwashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri na maandalizi mazuri juu ya jambo hili. Niseme asanteni sana. Baada ya maneno hayo ya utangulizi, muda sio rafiki kwa mujibu wa ratiba, nilikuwa nawasiliana na shehe mchana huu pia kutakuwa na kongamano kama hili hili Sengerema pale mjini. Kwa hivyo nataraji kwenda vizuri na muda. Kwa majina naitwa Ustadh Mohamed Idi Uledi, ni mratibu wa mpango wa maendeleo mkoa wa Mwanza, lakini pia ni katibu wa kata ya Kiseke na ni mjumbe wa halmashauri ya wilaya ya Ilemela. Kwa nafasi yangu hii ya uratibu, sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kumshukuru shehe wangu na kumpongeza sana. Yaani nitumie dakika moja tu kueleza, yaani tuna wajibu mkubwa wa kumwombea dua sana shehe wetu, shehe wa mkoa Alhaji Sheikh Hassan Musa Kabeke kwa kazi kubwa anayoifanya. Ndugu zangu, nawaombeni sana tumuombee dua usiku na mchana. Tusemeni amin. Mbona sauti haitoki? Mimi nimetoka Mwanza mapikipiki na sauti mbona haitoki? Tusemeni alhamdulillah. Kwa sababu shehe huyu amejitoa na anafanya kazi kubwa sana. Jana akiwa Misungwi anabeba mawe ya kwenda kwenye msingi akaumia, lakini wakati huo tunawasiliana, asema mimi silali Misungwi na kwenda kulala Nyehunge, kesho asubuhi niamke niko Nyehunge, sirudi Mwanza wala silali Sengerema na silali Misungwi na kwenda kulala Nyehunge. Ameumia, akatibiwa pale kidonda chake, anaingia kwenye gari amelala Nyehunge. Allahu Akbar. Lakini kama haitoshi, tangu tulipozindua mpango huu tarehe 14 mwezi wa 11 mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela, kata ya Kiseke, shehe huyu hajalala au hajatulia. Kila siku kama mko kwenye mitandao, vyombo vya habari, maeneo yote ambapo tunaweza tukapata habari zetu Waislamu na maeneo mengine, shekhe anaendelea kuhamasisha, shekhe anaendelea kuchangisha, shekhe anaendelea yeye mwenyewe kufanya kazi kwa kusafiri na kufanya kazi kwa mikono yake. Nadhani zipo baadhi ya klipu mtaziona, shekhe anachimba msingi, shekhe anabeba mawe, shekhe anafanya kazi kubwa. Yaani sio shekhe ambaye amekaa ofisini anasota vidole kafanyeni kazi, ni shekhe ambaye amejitoa. Lakini nimeshuhudia kwa mara ya kwanza alipopita kuhamasisha na kutoa elimu ya namna gani tutajenga vituo vya afya katika wilaya zetu saba mwezi wa Ramadhani, shekhe yeye mwenyewe amemiliki kuchangia na hakulala nyumbani kwake siku 14, yaani ni siku mbili mbili kila wilaya anakwenda kutoa elimu na kuhamasisha jambo hili. Baadhi yenu hapa tutakuwa mashahidi. Shehe wangu wa wilaya yuko hapa, tulikuwa naye mpaka vijijini, Na hatimaye jambo hili limeeleweka vizuri, watu wameelewa tafsiri yake na namna jambo hili lilivyo, malengo na madhumuni na nini lililoratibiwa. Ndugu zangu, nawaombeni sana, tumuombee dua, lakini tuliombee dua tuzidi kushikamana na kuwa wamoja. Tuseme inshallah. Lakini baada ya tarehe 14 kuzindua pale Ilemela kituo kile, nataka kuhakikishia, ndio wakati natoka mimi ndugu zangu, kituo kile kinaendelea vizuri mpaka uhai wa jana. Tumemaliza kumwaga jamvi ule mkanda,
Allahu Akbar.
na baada ya kumaliza hivi, kesho Allah kutujalia uhai na salama, mimi nitakuwa Mwanza kwa dua zenu, na tutaanza kunyanyua tofali. Na kwenye uwanja ule hivi tunazungumza, tuna tofali takriban 2000. Kuna tofali 2000, lakini yote hiyo ni katika juhudi ya shehe, ndio kweli, akishirikiana na wasaidizi wake, mwenyekiti wa mkoa na baraza lake, halmashauri, baraza la mashehe mkoa, lakini kwenye wilaya zake hizi akishirikiana na mashehe wake wa wilaya na mabaraza yao pamoja na Waislamu na ngazi zote kwa ujumla wake. Ni kazi kubwa ambayo anaifanya ya kuwaleta Waislamu pamoja, lakini kuhakikisha anatuhamasisha kuzindua na kufanya maendeleo. Tunao wajibu wa kumwombea dua. Na nyinyi mashehe, amelala hapa, nasema uongo Waislamu? Si nyinyi mashahidi, ndio amelala. So shehe anafanya kazi kubwa kwa sababu ndio kiongozi wetu mkubwa anayetuunganisha kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Lakini nataka niwahakikishie kama ninavyosema, Ilemela kesho wataanza kunyanyua ukuta ule na tofali 2000 ziko site. Lakini kama haitoshi, tarehe 5 mwezi wa 12, mwezi wa kwanza huu tumezindua Misungwi. Na hivi tunazungumza, tuna msemo mmoja shehe mwenyewe alionyesha kupindua meza. Ni ukweli usiopingika, tumefanya kongamano kubwa sana pale Misungwi na ameliongoza shehe kwa dua kubwa sana ya kuombea Waislamu, lakini ya kuombea na kuomba baraka kwa Mwenyezi Mungu ya vituo hivi visisimame, viende na Waislamu wasiwe na faraka. Tushikamane, tuwe wamoja, dhamira na malengo yetu yatimie ndani ya kipindi kifupi. Lakini mpango huu ni mpango wa miaka 5, na vituo hivi thamani yake havipungui milioni 200. Lakini angalieni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kazi tunayokwenda nayo. Yaani ninachowaambia ndio ukweli, sio maneno yale ya kuigiza. Yaani kwa yoyote yule katibu wangu huyo hapa, bahati nzuri anakuja na mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha sana Mwanza Ilemela, mje muone kituo cha mfano ambapo tulianza kuzindua pale tarehe 14. Ndugu zangu, sihitaji kuwa na maneno mengi kwa sababu muda sio rafiki, yako mengi ya kusema. Na waombeni sana, tushikamane, tuwe wamoja, tutakwenda. Tuache faraka, tuache magomvi, tuache tofauti zetu, tuache maneno maneno. Wakati wa utambulisho hapa, shehe wangu ametambulishwa huko, maamiri hapa, mashehe zangu wanafanya kazi kubwa, tunaambiwa mpaka visiwani huko vijijini kukusanya fedha kwa ajili ya mpango wa maendeleo. Mimi nawaombeni, haya mambo yanawezekana. Tunaweza, tuwezi? Waislamu tunaweza, tuwezi? Takbir! Na mimi naamini tunaweza. Leo hii tarehe 9 tunazindua hapa Buchosa Nyehunge. Nasema safari imeanza, hakuna kulala. Safari hakuna kulala. Yaani leo tutakuwa hapa Buchosa asubuhi hii, lakini mchana wake tutakwenda Sengerema mjini, na baada ya hapo safari inaendelea. Nawaombeni sana ndugu zangu, mpango huu utimie ndani ya kipindi hiki tulichojiwekea. Na tathmini inasema, hata juzi shehe alikuwa anaongea na wataalamu, inawezekana kabisa isifike kipindi cha miaka 5 tuliojiwekea, katikati ndani ya miaka 3 kwa tumemaliza vituo vyetu vyote. Tuseme takbir. Ndani ya miaka 3 inawezekana kuwa tumemaliza vituo vyetu vyote vya afya 7 katika mkoa wa Mwanza. Tuseme takbir Waislamu. Baada ya kusema haya, mimi nawashukuru sana, lakini nawapongeza sana na nawaahidi tuko pamoja. Lakini pia nataka niwaambie, mimi Sengerema sio mgeni, nishafika, lakini tushakwenda kijiji kwa kijiji tukiwa na shehe wangu wa wilaya Sheikh Ahmad Jaha kuhamasisha mpango huu, kutoa elimu. Niwaombe wakati wowote ukiwa na jambo lolote Mkituhitaji tuko tayari kuja na kushirikiana na nyinyi, na huko tunapokwenda tukifika, sisi hatuiki na Bwana Kasota. Tukifika kama ni koleo linashikwa, kama ni jembe la sururu linashikwa. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuhakikisha jambo hili linatimia kwa nguvu zetu, kwa mali zetu. Lakini pia tunajenga vituo, hatutegemei misaada kutoka Warabuni, kutoka Omani, hapana, kwa fedha zetu ndogo ndogo, kwa hisani, watumishi baadhi wa serikali na wadau. Lakini jinsi ilivyoratibiwa mpango huu na viongozi wetu, mimi nawaomba tushikamane, tuwaunge mkono. Baada ya kusema haya, nazo salamu za kutoka Mwanza, wilaya ya Ilemela. Jana kama alivyosema hapa katibu wetu Shehe alishatoa maelekezo, na akitoa maelekezo anatoa maelekezo kwa namna tatu. Anatoa maelekezo kwa kusema kwa kinywa, anatoa maelekezo kwa vyombo vya habari, anatoa maelekezo kwa vitendo. Jana ilikuwa ni harambee ya Sengerema kwenye vituo vya Sengerema, na ni mkoa mzima wa Mwanza kwa misikiti yote, na sisi tulielekezwa hivyo na tumeelekezwa hivyo na wamefanya hivyo, na baadhi yao wanaendelea kukusanya fedha hizo. Na waombeni fedha hizo zitakuja na zitaunganishwa na nguvu ambayo imekusanya ili tujenge vituo vyetu na si kwa maneno. Na hapa hivi leo mimi nimekuja nazo salamu na nao fedha ambao naitanguliza hapa kwa salamu ya wilaya ya Ilemela, fedha ambazo zimechangwa jana. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa anaomba kuwasilisha fedha hii. Hii ni salamu kutoka kwa watu wa mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela. Fedha hizi wamenipa ni wa ndugu zetu kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya wilaya ya Sengerema, na fedha zinakuja, sio hii.
Takbir.
Naomba ukabidhi sana.
Takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir. Zilizotangulia ni shilingi ngapi?
Hizi zilizotangulia leo ni shilingi 100,000, hii naikabidhi, na fedha zingine zinakuja. Lakini pia mkoa wa Mwanza mjini kuna wilaya mbili hapa, wilaya ya Ilemela. Wilaya ya Ilemela fedha zitakuja, na wilaya fedha zingine zitakuja, na wilaya ya Nyamagana fedha zitakuja. Hizi tumeanzia. Naomba ndugu zangu tupokee na tuko pamoja. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana, nawatakia kila la heri na tuko pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Uledi, karibu Sengerema. Sengerema nyumbani kwako, nyumbani kwenu, karibu sana Sengerema, na pia tutakuhitaji pia Sengerema uje. Wakati tukiendelea, kabla ya kumkaribisha Sheikh wetu wa mkoa sasa kwa ajili ya mambo, nichukue fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa umoja wa wafanyakazi wa serikalini ambao ni Waislamu wilaya ya Sengerema, ili aje aongee jambo kidogo, kwa sababu kuna kuwa mfanyakazi wa serikali lakini hujijui na hujitambui. Nipe nafasi kwa dakika chache aweze kuongea na Waislamu shamba. Mwenyekiti, karibu.